Naam, karibu katika chaneli yetu hii ya Dr. Ngaokola Online TV. Tunaendelea kupeana darasa za afya na namna gani tunaweza kuboresha afya zetu. Ndugu yangu mtazamaji, usisahau kusubscribe na kushare channel yetu hii ili kuendelea kupata elimu za darasa mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya afya. Endelea kutufuatilia ili tuweze kukushauri namna gani unaweza kuifanya afya yako ikawa kitu chenye thamani kubwa, kitu ambacho kinaweza kufanya duniani ukawa kuthaminika. Leo kama watu wangejua thamani ya afya na umuhimu katika maisha yake, basi leo hakuna mtu angepuuzia elimu ya afya. Lakini leo mtu anaweza akapuuzia kwa sababu ni mzima tu, anatembea, mambo yake yanaenda, anashindwa kutambua kwamba ipo siku leo kama afya itapotea, mambo hayo yanaweza asiweze kuyafanya katika ubora ambao wameweza kuzoea. Lakini sasa watu wanashindwa kuyajua haya kwa sababu ni watu wenye kupuuzia, ni watu ambao wasiojali masuala ya afya, na matokeo yake leo jamii inaangamia na tabia ya kupata maelezo yasiyokuwa na uhakika ya masuala mazima ya afya na kujikuta kuathiriwa katika maradhi mbalimbali. Sasa maradhi haya ambayo tunazungumza hapa, tunazungumza maradhi ya mifumo. Maradhi haya, maradhi yasiyoambukizika ambayo tunaita non-communicable disease, ni maradhi yasiyotoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Maradhi haya huwa yanaongoza kuathiri watu kwa muda mrefu, japo yanawachukua kidogo kidogo kuingia katika miili yao, lakini atakapokuwa yamefika, basi yanaweza akamchukua mtu muda mrefu kuweza kuiondoa maradhi hayo, na inawezekana akafa kwa sababu ya maradhi hayo. Maradhi haya ya mifumo, maradhi yasiyoambukizika, ni maradhi yanaongoza kuwaua watu wengi katika karne ya hivi leo, na maradhi haya yanaongoza watu wengi sasa hivi imekia mpaka lika limekuwa halizingatiwi kwa sababu ya mifumo ya kidunia jinsi ilivyo. Zamani maradhi kama haya tunazungumza yasiyoambukizika, wengi kuwakuta ni watu wazima kuanzia miaka 40 na kuendelea, lakini leo hata mtoto mdogo ambaye unaweza kukuta na miaka 10 anaweza akaugua maradhi haya. Na mfano maradhi haya pengine watu wengi hawajui. Hapa tunazungumzia maradhi ya sukari, tunazungumzia maradhi ya moyo kwa maana pressure, tunazungumzia maradhi ya vidonda vya tumbo, tunazungumzia maradhi ya kansa, tunazungumzia ni maradhi ambayo kwa asilimia kubwa zamani tunasema walikuwa wanaugua watu wenye age at least kuanzia kwa miaka 40 na kuendelea. Maradhi haya watu wengi wamekuwa wameathiriwa kiasi ambacho mpaka watu wameshindwa kujua namna gani ya kuweza kuiondosha maradhi hayo. Sasa leo nataka nizungumzie jambo moja ambalo hili ni la msingi sana. Leo kama mwanadamu ama ndugu yangu unanifuatilia, utanisikiliza vizuri, basi utaweza kutambua ni kitu gani kinahitajika kufanyika katika mwili wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu akamwekea mifumo katika miili yake, ambayo mifumo hii ndiyo ikaweza kumsababisha mwanadamu akawa kiumbe kamili. Na lau kama mifumo hiyo itaathirika, basi mwanadamu hana uwezo wa kufanya lolote lile. Endapo mfumo mmojawapo utaathirika, basi lazima mwanadamu huyo ataingia katika maradhi ama ugonjwa ambao utaendelea kumsumbua katika maisha yake. Miongoni katika maradhi haya ambayo tunataka kuyazungumza siku ya leo hapa, tunazungumzia swala zima la kuto kupata haja kubwa ambao kitaalamu wanaita constipation. Tunapozungumzia constipation ambao wataalamu wanaita katika lugha design hiyo, kwa bimaana mtu kushindwa kupata haja kubwa kwa ufasaha, kwa bimaana mtu kushindwa kupata haja kubwa kwa wakati, au mwingine kujikuta kupata haja iliyokuwa ngumu. Kitaalamu, wataalamu wanatuambia mtu mwenye afya lazima apate choo kutwa mara tatu, na choo hiki kiwe na sifa zifuatazo. Kwanza, lazima choo kiwe laini, yani kisiwe kigumu. Yani mtu mwenye afya ambaye anazingatia mfumo wa chakula chake lazima choo chake kiwe laini, kisiwe choo kigumu. Lakini leo kuna mtu anaweza akajisaidia choo kigumu kiasi ambacho mpaka mwingine uso wake unabadilika kwa sababu ya haja anaweza kujisaidia. Leo mtu anaweza akaingia msalani, alwallahi mtu akishaingia huko kule kujisaidia mpaka wa nje unajua mtu fulani anajisaidia, jinsi anavyotumia nguvu haja yake, kwa sababu choo chake kimekuwa ni kigumu, kwa sababu ya kuto kuzingatia mifumo ya kuweza kuifanya mtu kuwa na afya na swala zima la mtu kupata haja iliyokuwa katika hali nzuri. Kwa mtu mwenye afya lazima apate choo laini, lakini sio kigumu. Kitaalamu, unapokuwa na choo kigumu kisha ukawa unatumia nguvu kujisaidia, basi wataalamu wanatuambia unaweza kuibinya mishipa ya njia ya haja kubwa, ambayo kitaalamu baadaye unaweza kusababisha tatizo la hemorrhoid, kwa maana lugha ya kawaida tatizo la bawasili katika mfumo wako wa haja kubwa. Lakini choo cha mtu mwenye afya akitakiwi kuwa na harufu kali. Leo kuna mtu anaweza kujisaidia Akajisaidia, choo chake kikawa na harufu kubwa kiasi ambacho mpaka mtu aliyekuwa pembeni yake anaweza akaziba pua kwa harufu aliyokuwa ameisikia baada ya mtu kujisaidia, kwa maana kutoa hewa kwa njia ya haja kubwa. Choo cha mtu mwenye afya hakitakiwi kuwa na harufu kali, lakini leo kuna mtu choo chake kina harufu kiasi ambacho akitoa ile hewa unaweza kusema kuna kiumbe amefariki ama panya ama mtu yote, kwa jinsi ya haja ya hewa inavyotoa harufu kali, kwa sababu huyu amekosa kuwa miongoni katika mtu mwenye afya, hususan katika upande wa kupata haja kubwa. Lakini pia mtu mwenye afya lazima anapata choo. Choo hiki hakitakiwi kutumia nguvu, lakini leo watu wengi wanaona jambo la kawaida. Mtu anaweza kukaa siku tatu hajapata haja kubwa, anachukulia jambo la kawaida. Mtu anaweza kukaa wiki akachukulia jambo la kawaida, na mtu anaweza akapata haja kubwa kwa maana ngumu, lakini akachukulia jambo la kawaida, lakini akawa anadharau na mambo yake anaenda, lakini bila kusahau kwamba tatizo hili linaweza kusababisha tatizo la kansa la utumbo ambao kitaalamu inaita colorectal cancer, ama tatizo la kansa katika mtumbo mkubwa. Mwanadamu Mwenyezi Mungu alivyomuumba, ndugu yangu mtazamaji, lazima utambue Mungu alivyomuumba mwanadamu, ule utumbo wake ameweka umekuwa ni mfano wa bakuli ama lile bao la kucheza chini ambao kitaalamu tunaita bao la usolo, kwa maana linakuwa lina vyumba vyumba. Sasa vile vyumba vyumba ambao mtu anapokuwa anapojisaidia, anapokula chakula, basi ile haja inakaa katika vyumba vile katika utumbo mkubwa, na hapo ndipo inapofanyika kitu kinachoitwa absorption, kwa maana ya ufyonzwaji maji na vitu vingine katika sehemu ya utumbo mkubwa. Sasa mtu endapo ana tabia ya kula chakula lakini akawa hana tabia ya kunywa maji kwa wingi, matokeo yake kwamba utumbo wake mkubwa unakuwa katika ile hali ya ukavu. Sasa ule ukavu unasababisha ile haja ina tabia ya kugandamana katika sehemu ya zile ambayo tunasema njia ama sehemu ya vile vyumba katika utumbo, ambao sasa inafikia mahala inasababisha mgandamizo, na ule mgandamizo unapokaa wa chakula ambacho kilihitajika kutoka, basi tambua kinatengeneza sumu pale ambapo kinapoweza kukaa. Sasa ile sumu inapotengenezwa, chakula kinapogandamizana na hakijatolewa kwa muda mrefu, basi ile sumu inapogandamizana kwa kile chakula inasababisha gesi kuanza kuzalishwa, inatokea repellation, kwa maana ile gesi inapozalishwa inakuwa inatoka kwa njia za namna mbili, kwanza kwa njia ya haja kubwa, lakini pia nyingine inarudi katika utumbo la chakula, ambalo hapa sasa mtu ndo anapata tatizo la gesi katika tumbo lake. Na hii ndio miongoni katika ishara ama dalili ya mtu kuja kupata tatizo la kupata gesi. Mtu akikuta na njaa kali, lakini akachukua chakula kidogo, ghafla anaweka mdomoni, anajikuta mara moja ameshiba, au mtu anaamka anajikuta tumbo lake linakuwa na gesi kubwa. Kwa sababu gani? Ile gesi inayozalishwa katika tumbo ama katika utumbo mkubwa, basi huwa inarudi kupitia katika tumbo la chakula. Matokeo yake sasa gesi hii, kama endapo mtu atakuwa na tabia ya kukaa na njaa muda mrefu kwa sababu ya kupata ile kitu kinachoitwa flatulence, kwa maana tumbo lake kujaa gesi, basi gesi hii inayozalishwa ina tabia ya kwenda kukwangua kuta za tumbo. Kuta za tumbo zinapokwanguliwa, sasa ile inasababisha vidonda. Vidonda vile vinapozalishwa, basi inasababisha hata wale wadudu wanaoendeleza kupata matatizo ya vidonda vya tumbo, ama wadudu hawa wanajulikana kwa jina la H. pylori, kwa maana Helicobacter pylori, basi huwa na tabia ya kukaa katika vile vidonda na kuendelea kumeng'enya vile vidonda, matokeo yake mtu kupata tatizo la vidonda vya tumbo kwa ukubwa. Sasa haya yote yanatokana kwa sababu kushindwa kujua namna gani ya kuweza kula vyakula ambavyo vinaweza kusaidia katika suala zima la umeng'enyaji wa chakula ambavyo tunaweza kuwa navyo. Sasa yote kwa sababu tunakosa elimu. Sasa mambo kama haya yanahitaji elimu iliyokuwa kubwa. Sasa ile haja inapogandamizana katika utumbo mkubwa kwa muda mrefu, inafikia mahali ile haja inaanza kuoza. Sasa inapooza pale ndiyo inatengeneza kitu kinachoitwa kansa ya utumbo. Inaanza kidogo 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 kidogo, inaweza isije kwa mara moja, lakini tabia hizi zinapojenga inatengeneza tatizo la kansa la muda mrefu, japo linaanza kidogo kidogo. Kumbe sasa wakati huo unapuzia kutokupata haja kubwa ukachukulia jambo la kawaida, kumbe inawezekana ikawa sababu ya kutengeneza colorectal cancer, kwa maana kansa ya utumbo. Matokeo yake ukaanza kuathirika na ukatumia gharama kubwa kwenda kutafuta tiba ya maradhi hayo, lakini ukashindwa, mwisho wa siku ukaambulia kifo, kwa sababu kuna vitu ama misingi ya kutengeneza afya umeshindwa kuifanya katika njia za awali. Kwa maana hiyo tunashauriwa basi tunapokula kwanza tusiwe na tabia ya kula mpaka tuwe tunashiba kwa muda mrefu, kwa sababu Mwanadamu anapokula akiwa ameshiba, yani mpaka anashiba anashindwa kuhema, anasababisha ule mmeng'enyo wa chakula kuto kuwepo katika hali nzuri, kwa sababu tumbo la mwanadamu ndivyo sawa sawa na kama uchukue chupa ya maji. Ile chupa ya maji kwa bimaana, ili uweze kufanya ukachukua chupa ya maji alafu ukachukua kipande cha sabuni ukaweka kwa ndani, alafu ukaona maji ukajaza mpaka juu katika kifuniko, alafu ukawa unatikisa, bila shaka povu haliwezi kupatikana. Lakini ukachukua maji ukaweka nusu katika chupa, ukaacha sehemu ya hewa, kisha ukaweka kipande cha sabuni ukawa unatikisa, bila shaka utapata povu jingi. Basi ndivyo ambavyo tumbo la mwanadamu lilivyo. Mfano kama chupa, ili mmeng'enyo uweze kufanyika, kwa sababu lenyewe huwa na tabia kama chekecho, linajicheketa. Ili kujicheketa, na maana kile chakula kiwe na uwezo wa kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika tumbo la chakula. Sasa ili kiweze kufanyika hivyo, lazima ipatikane sehemu ya hewa, na sehemu ya hewa haipatikani isipokuwa mtu asili mpaka akashiba, yani anapokula chakula akaacha sehemu ya maji kisha akaacha sehemu ya hewa, ile sehemu inasaidia katika umeng'enyaji wa hiko chakula. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili tusiweze kupata maradhi ya tumbo, aidha kupata constipation ama tatizo la gesi ama kuingia katika tatizo la kansa ya tumbo, basi la kwanza tuzingatie mfumo wa chakula, tusile mpaka tukashiba. Kwa maana tunapokula tukashiba, maana yake kwa maana tunapoteza mpaka nafasi ya hewa, chakula kinashindwa kumeng'enya vizuri, na hapa mtu ndo anapata maradhi katika mfumo wa tumbo la chakula. Lakini pili, tuwe tuna tabia tukiwa tunakula mpaka tusikie njaa, yaani tusile tukahamu tunakula, tule muda ambapo tunajisikia njaa. Hii itasaidia katika kutengeneza mfumo bora wa umeng'enyaji wa chakula. Lakini pia tujitahidi sana katika vyakula tunavyokula, tule vyakula vyenye asili ya mchanganyiko wa fibers, kwa maana ya vile vitu vyenye asili ya kamba kamba ya vyakula, mfano maembe. Kwa maana hapa sasa tunagusia swala zima la matunda. Lau tukiyafanya haya, basi hakika tutaweza kutengeneza mifumo ya tumbo yetu na tutapata haja iliyokuwa nzuri. Lakini pia pamoja na tujitahidi kunywa maji mengi sana. Maji ni uhai katika maisha ya mwanadamu. Maji haya yanahitajika sana katika mfumo wa utengenezaji wa mmeng'enyo wa chakula mwanadamu katika kupata haja iliyokuwa nzuri. Sasa lau kama tusipoyazingatia haya, tukatengeneza tatizo la kutokupata haja kubwa, basi tambua tatizo la bawasiri ama kutoka kinyama katika njia ya haja kubwa tunaweza kulitengeneza kwa hali kubwa, kwa sababu moja ya sababu ni mtu kupata tatizo la haja kubwa kutokuwa katika hali kwa nzuri, ambayo kitaalamu tunaita constipation. Kwa ndugu yangu mtazamaji, basi endelea kufuatilia vipindi vyetu ili kupata darasa zenye uwezo kusaidia namna gani ya kuendelea kuboresha afya yako. Ukiwa na jambo zaidi, basi usiache kuwasiliana na sisi kwa namba ambazo zinaendelea kupita katika skrini yako ya TV yako ama skrini ya simu yako kuweza kupata mawasiliano. Ikiwa una tatizo la ziada, basi tutakupa ushauri namna gani ya kuweza kuyaondoa majambo hayo. Kwa usiendelea kutufuatilia katika peji zetu za Facebook, endelea kutufuatilia katika peji zetu za WhatsApp, basi ili kuendelea kupata darasa mbalimbali. Ni mimi Dr. Hussein Ngaokola, tuendelee kuwa pamoja kupata darasa za afya ili mwisho wa siku tuboreshe afya zetu sisi wenyewe bila kuanza kuwategemea madaktari katika hatua za awali. Madaktari tuwategemea hatua za mwisho pale ambapo tumezidiwa, hatuna namna ya kufanya, kwa bimaana tumeshaweza kutengeneza vyakula likaona vitu tatizo, hapo ndio tuwaone madaktari. Nasisitiza usiache kusubscribe na kulike, lakini pamoja na kushare ili wengine wapate darasa hizi katika hali iliyokuwa nzuri.